Nataka nisomewe kitabu cha Isaya 42. Isaya 42 verse 21. Na anayesoma kama hasomi vizuri ni wewe.
Kitabu cha Isaya 42
Kinasemaje?
verse
Verse 21.
21 inasema.
Aha. Sikiliza. Leo ni siku ya mwisho tunatoka hapa. Haleluya. Unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachungaji mmeombea maji? Mmeomba tena? Njoni muombe tena. Soma.
Inasema, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake,
Inasemaje? Bwana akapendezwa kwa haki yake
kuitukuza sheria,
kuitukuza sheria Na kuiadhimisha.
na kuiadhimisha. 22.
22 inasemaje?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Soma vizuri nawe.
Lakini watu hawa ni watu walioibwa.
Lakini nini?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa.
Unasikia vizuri eh? Sikia vizuri. Kwa hivyo anajua kusoma. Anajua. Haya, rudia tena.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana okoaye.
Wala hapana okoaye.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha. Piga Yesu makofi mazuri. Biblia inaniambia watu hawa ni watu walio, maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa, tena waliotekwa, tena wametekwa wote. Geukia jirani, muangalie kwa sura, mwambie kuna vitu viliibiwa, ni viregeshwe leo.
Kuna vitu vile Ni viregeshwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu rudia maandiko yanasemaje?
Neno la Mungu 20 linasema.
Linasemaje?
Bwana akapendezwa.
Rudia mstari wa 22.
Inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
watu hawa, Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote wamenaswa katika mashimo. Sikiliza nikwambie, vile unavyojiona kwamba unataka kufanikiwa ufanikiwi, ni kwa sababu kuna vitu viliibiwa kwako. Yeyote aliyezaliwa na yeyote aliyewekwa hapa chini ya jua aliwekwa na vitu vyake ambavyo vitamfanya hata mkosea Mungu, vitamfanya atakula, vitamfanya ataishi vizuri. Lakini wakati ulitenda dhambi, ulipungukiwa na utukufu na ukaibiwa. Wacha tu kuibiwa, ulitekwa kabisa. Na wacha kutekwa, kuna wengine wako katika magereza.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya siku ya leo.
Amen.
Unakombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Aliyekuibia vitu vyako anaviachilia kwa nguvu na moto.
Amen.
Aliyeiba vitu vyako anaachia kwa nguvu na moto.
Amen.
Kama ni nyota yako waliiba wanarudisha.
Amen.
Kama ni mali zako waliiba wanaregesha.
Amen.
Kama ni biashara iliibiwa inaregeshwa.
Amen.
Kama ni mashamba yaliibiwa yanaregeshwa.
Amen.
Chochote kilichoibiwa kinarudishwa.
Amen.
Sitaki kujua ni nani aliyeiba. Ninalojua ni kwamba Yesu anaweza kuregesha.
Amen.
Mwambie jirani, Yesu anaweza kuregesha.
Yesu anaweza kuregesha.
Mwambie tena, Yesu anaweza kuregesha.
Regesha.
Yaani kumbe uko hivyo, lakini anasema ni kwani ameongea na mbuzi? Ameongea na ng'ombe? Ameongea na mnyama? Amesema
watu.
Wamefanywaje? Ni maneno ya nani haya? Unajikuta unang'ang'ana, unang'ang'ana, umeibiwa, umetekwa, umewekwa kwenye magereza. Unapoona una magonjwa kila wakati, hauponi, unapitia shida nyingi kila wakati, hauponi, ni kwa sababu uliibiwa. Afya yako iliibiwa, maisha yako yaliibiwa. Sasa wao wanakutumia vile ambavyo wanataka. Wakitaka kutwini ugonjwa kwa moyo wanaweka, maana uliibiwa. Mwambie jirani, tunakutoa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakutoa kwa jina la Yesu.
Na maandiko yamesema na wengine wako wapi? Kwenye mashimo. Ya wengine wamewekwa wapi?
Mashimo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unatoka kwenye shimo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unatoka mizimuni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Unatoka baharini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kokote ulikofungiwa unatolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na vyote vilivyoibiwa vinarudishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Radi za Yesu tunarudisha.
Amen. Yes.
Kuna mtu alikuwa hapa, nilivyomuona tu akaniambia, Pastor, mimi nilijenga nyumba yangu nzuri. Alafu kujenga nyumba yangu nzuri, kuingia pale ndani naota nakunjwa kwenye mkeka. Kama umekuja hebu njoo mbele. Kama yuko hapa. Anasema anaota anakunjwa kwenye mkeka. Kwenye mkeka anakunjwa. Kumuona tu hivi. Nikamwambia, mama, unawindwa na roho ya mauti. Unatakikana kuuawa. Na wewe mama ulikuwa ni usafiri. Akasema ndiyo pastor. Maana hata agent wangu nimempigia simu. Mimi nilisafiri nikarudi, lakini sasa nataka kwenda tena, mambo hayawezekani. Mambo yamefungika. Nimejenga nyumba yangu nzuri, nikilala mimi mwenyewe naona shida, naona tabu. Haleluya.
Amen.
Ni kuibiwa, ameibiwa. Amen.
Amen.
Alikombolewa tangu jana kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe unakombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu aliyekuiba yeye ndo anaibiwa, anapelekwa kuzimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natangaza msiba wa wachawi.
Kabisa.
Natangaza msiba wa waganga.
Kabisa.
Natangaza msiba wa wachawi.
Kabisa.
Nasema kuna msiba wa wachawi.
Bypass.
Hapa Maweni kuna misiba ya wachawi.
Yes.
Nasema kuna misiba ya waganga.
Yes.
Yeyote anayekuroga anaenda futi 6 kaburini.
Kabisa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanaiba mpaka watu wa Mungu. Wanaibia watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma, inasemaje?
Inasema wamefichwa katika magereza,
Inasemaje basi? Wamefichwa katika magereza.
wamekuwa mawindo.
Wamekuwa nini?
Mawindo.
Wamekuwa nini?
Mawindo.
Wamekuwa nini?
Mawindo.
Unainzwa kwenda. Wawindwa na mapepo. Wawindwa, wanakuwinda, wanataka kukumaliza, wanataka kukuangamiza. Kama kijana wa juzi hapa alikuwa anataka kuuawa, miguu, kijana mkubwa mguu, alafu ulimi unapinda wenyewe. Ati malaria, malaria ipone kwa siku moja, malaria. Amemaliza kuombewa imepona. No, haikuwa malaria, walikuwa wanataka kumchukua, lakini Yesu ni nani? Vile alivyomkomboa huyu na wewe unapona kwa jina la Yesu. Na wengine walipona tangu juzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia kama hujajenga unaenda kujenga kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana tayari inashuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kama unataka kusafiri pokea hiyo neema.
Amen.
Maana unasafiri kwa uwezo wa Roho.
Amen.
Kama duka lako lina shida pokea hiyo neema.
Amen.
Tayari imefanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unataka kufunga ndoa pokea. Kama unataka watoto pokea. Kama unataka shamba pokea. Tunarudisha. Inafanyika. Uregesho unafanyika. Wanaolipokea neno kwa furaha wakitoka hapa kwa huu mkutano wanaenda kuona miujiza after miujiza, miujiza after miujiza, baraka kwa baraka, baraka kwa baraka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati mtu amefungwa, pesa hazikutani. Sawa sawa, mwanadamu akifanya kazi ni ajitafutie alafu ajiwekee hivi na maisha yake yawe yanapanda, yawe yanapanda. Lakini ukiona pesa haikutani na mwenzake, umepata 1000 leo, waitumia leo hata hujui imeishaje. Umepata 10,000 wasitumia hujui zimeishaje. Ni kuibiwa, umeibiwa. Endelea kusoma.
Inasema wala hapana aokoaye,
Inasemaje wala hapana okoaye, wamekuwa mateka,
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mimi nimekuja kusema anarudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anayeweza kusema neno hilo ni Mungu aliye hai, na kwa sababu amenituma niliseme. Hii ni sauti, na sauti hii inaongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu anarudisha vyote vilivyoibiwa kwako. Mungu anarudisha.
Yes.
Kazi yako inaregeshwa.
Yes.
Biashara inaregeshwa.
Yes.
Ndoa inaregeshwa.
Amen.
Aliyeingia kwa ndoa yako anatolewa mbio kama risasi.
Yes.
Unaregeshewa mwenyewe.
Amen.
In the name of Jesus. Yesu anakuita.
Kuna vitu upate kuvitambua. Soma 45 verse 1 Isaya. 45 verse 1 Isaya. 45 verse 1 Isaya. Wale wanatutazama kwenye mtandao wapone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kabla sijaanza kuomba, huko uliko, huko nchi za nje, uko wapi, pokea uponyaji na uzima kwa jina la Yesu. Na Yesu anaregesha chochote kilicho chako in the name of Jesus. Nisomea.
Inasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi,
Inasemaje basi? Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake.
masihi wake,
Anamwambiaje huyo Koreshi? Koreshi wa leo ni wewe. Sikiliza.
Ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
ili kutiisha mataifa mbele yake.
Ndiyo.
Na meta yake.
Kumbe hakusoma huyo.
Tarudia.
Ah, rudia.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi,
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ndiyo,
masihi wake, ambaye nimekwisha kumshika mkono wake wa kuume,
ambaye nimekwisha kumshika mkono wake wa kuume,
ili kuitisha mataifa mbele yake,
ili kutiisha mataifa mbele yake,
na ametalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatafungwa.
ndiyo, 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 hayatafungwa. Ndiyo, Endelea.
Hayatafungwa. Mstari wa pili.
Inasemaje?
Nitakwenda mbele yako,
Nitakwenda mbele yako
na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo raruza.
Nitazivunja vipande vipande milango ya shaba,
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapingo ya chuma.
Na kukatakata mapingo ya chuma.
Nami nitakupa hazina za gizani, Hazina za gizani, Hazina za gizani, Hazina za gizani,
Nitakupa nini? Nitakupa nini? Nitakupa nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbe mpaka mapindo yavunjwe, mapindo ya shaba yaliyokufunga mpaka yavunjwe, mpaka akwende mbele yako akasawazishe palipo raruza, alafu akupatie hazina za gizani zilizofanywaje?
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
nikuitaye kwa jina lako.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Anasema atakwenda mbele yako na kusawazisha mahali pote paliporaruza na kuvunja vunja mapingo na milango ya shaba na kutoa hazina za gizani zilizositirika, akupatie na vyote vilivyofichwa, upate kujua hakika ni Mungu anayekuita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Maweni unaenda kujenga kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna atakaye kuzuia, maana vyote walivyovizuia vimeachiliwa.
Amen.
Aliyezuia.
Sogea pesa hapo kidogo. Wow. Waimbaji wazuri, pianist mzuri. Kuna watu wana magonjwa wameibiwa afya zao, kuna wengine katika jina la Yesu. Na msimsumbue kameramani wenu hapo. Watoto wote, ushers, chukua watoto wote wale peleke pale. Huwa na waombeanga pale kila siku.
Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, aje akuokoe. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen.
Pigeni shemasi wetu makofi mazuri.
Amen.
Yesu. Sogea hivi. Watu wa Mungu sana. Njoo, njoo.
Kuna mwingine? Kuna mwingine ambaye hajaokoka? Wacha kuogopa. Sitauonea.
Wokovu wa Bwana sitauonea haya, wokovu wa Bwana. Sitauonea haya, wokovu wa Bwana sitauonea haya, wokovu wa Bwana. Sitauonea haya, wokovu wa Bwana sitauonea haya, wokovu wa Bwana. Sitauonea haya, wokovu wa Bwana sitauonea haya,
wokovu wa Bwana.
Nimewapandisha hapa mbele ni kwa sababu waone kwa macho yako wewe mwenyewe wakibadilika na kubarikiwa.
Yes.
So ile imani aliyochukua kufika hapa juu, ukimwona huko njiani, wakati mwingine alikuwa akitembea chini, muone na pikipiki na gari, usishangae. Alikuwa hawezi kujenga, muone anajenga, usishangae. Alikuwa haolewi, muone anaolewa, usishangae. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Kuna mwingine bado? Kuna mwingine bado? Kuna mwingine hajaokoka? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono. Nyosha, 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 nyosha. Nataka nikuombee, nyosha mkono. Rudieni maneno haya, maneno ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa wakati wanapoendelea kurudia hii sala ya ukawaokoe na kuwakomboa in the mighty name of Jesus. Neema yako Yesu ikatawale maishani mwao, na ninapoanza kuvunja kila mapindo yote ya giza, Yesu Kristo, mapindo yaliyowafunga hawa yakavunjike kwa nguvu zako na mamlaka yako Jehova, na jina lako Mungu utalitukuza. Asante Mwokozi Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Thank you.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Rudia maneno haya kwa nguvu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
siku ya leo naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa,
ninatubu na kukiri wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye vitabu vya mauti,
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima Leo naokoka, namkataa shetani na kazi zake zote.
wa milele.
Wewe shetani,
toka ndani yangu,
niachilie, mimi ni wa Yesu.
Bwana Yesu,
karibu ndani yangu, nisamehe, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa nimeokoka kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili yao. Walinde Bwana, wasaidie, ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwatawale. Napoenda kuomba kwa ajili ya kuvunja mapindo yote ya Yesu Kristo. Ibadilike kwa utukufu wa jina lako. In the name of Jesus.
Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Nyosha mikono yako juu. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Ongeza tempo. Usifiwe Yesu wangu, usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Inua mikono yako juu. Usifiwe milele yote, usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Usifiwe Yesu wangu, usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana,
Oh, mwenye nguvu,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana Yesu. Usifiwe Bwana Yesu. Baba, usifiwe Bwana Yesu. Usifiwe Bwana Yesu. Usifiwe Bwana Yesu. Bwana yangu,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
maisha yangu.
Sifiwe Bwana,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
sifiwe Bwana,
usifiwe Bwana, oh, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
sifiwe Bwana,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana.
Yes. Baba, mapindo yote ya chuma yakatike. In the name of Jesus Christ. Baba, ninavunja kila mapindo yote ya chuma. Baba, tembea yavunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tembea mwenyewe, tembea uvunje mapindo ya chuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia radi yako ya moto ikashuke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Inua mikono yako juu. Wakati ni sasa. Inua mikono yako juu. Kama uko mbali, jiingize karibu karibu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Niko hapa, nimesikia neno lako na nimeamini. Naomba ukavunje mapindo ya chuma yaliyonizuia, yaliyonifunga, yaliyonizuia. Waondoe wote wanaonihangaisha, wanaonitesa usiku wa manane, kwa jina la Yesu. Sasa ninaposema moja, unasema Yesu kwa nguvu zako zote. Unaita Yesu, jina la Yesu ndio lenye kukuokoa. Funga macho yako. Baba, ninaomba kwa ajili ya maji haya. Kila atakayeguswa na tone la maji haya, malaika wako wavunje mapindo ya chuma katika jina la Yesu Kristo. Si maji ya kawaida tena, bali ni nguvu yako na moto wako kwa uwezo wa Roho. Kila atakayeguswa na tone la maji haya ni mchaguliwa. Bwana, unavunja mapindo ya chuma, unaenda kuwabariki na kuwafungulia milango. Watataja jina lako mara saba. Kabla haijafika ya saba, Yesu, naomba mapindo ya chuma yawe yamevunjika. Waliowekwa mashimoni watolewe, waliowekwa magerezani watolewe, waliowekwa mapangoni watolewe, wakombolewe wote kabla haijafika saba. In the mighty name of Jesus. Majas! Hiyo sauti haijatosha. Jesus. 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 Jesus! Jesus!
Yesu.
Jesus! Baba!
Yesu.
Jesus! Jesus! Kabla haijafika ya saba, kabla haijafika ya saba, waanze kukombolewa, mapindo ya chuma yaanze kuvunjika, waliowaroga waanze kuondolewa, waanze kuondolewa.
Yesu.
Jesus! Jesus! Jesus!
Yesu.
Father, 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 Father.
Yes.
Jesus, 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 Jesus.
Yes.
Saba!
Yesu. Yesu.
You devil, listen now, listen now, listen now. Somebody say fire.
Fire.
Now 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 fire.
Fire.
You devil.
Fire.
Now you lose.
Fire.
Unaachilia.
Fire.
Mapepo.
Fire.
Majini.
Fire.
Wachawi.
Fire.
Waganga.
Fire.
Lose it now.
Fire.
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 Shomeka.
Fire.
Shomeka.
Fire.
Shomeka.
Fire.
Shomeka.
Fire.
Shomeka.
Fire.
Mapindo ya chuma yavunjike. Mapindo ya chuma yavunjike. Mapindo ya chuma yavunjike. Mapindo ya chuma yavunjike. I break it now. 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 In the name of Los! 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 Fire! Los!
Watu wanatolewa kwenye mashimo, kuna watu wanatolewa kwenye vifungo, magereza ya kiroho ninayavunja kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, wakati tunapokwenda kwa hesabu na wanapoita jina lako, vunja magereza yote ya kuzimu yaliyofunga watu wako, vunja magereza yote ya mapepo yaliyokamata watu wako, vunja magereza yote ya majini yaliyofunga biashara za wana. Maja!
Yesu!
Fire sonas. Tatu.
Yesu!
Nne.
Yesu!
Tano.
Yesu!
Sita.
Yesu!
Saba.
Yesu!
I break it, I break it, I break it. I break it, I break it, I break it.
Saidia, saidia.
Nabomoa, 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 nabomoa. Nabomoa, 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 nabomoa. I break it, I break it, I break it. I break it, I break it, I break it. Magereza ya kuzimu, magereza ya kuzimu, magereza ya kuzimu ninayavunja. Magereza ya mapepo ninayavunja. Magereza ya mapepo ninayavunja. Magereza ya mapepo ninayavunja, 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 ninayavunja. I break it in the name of Los, los, los. Achia mara moja. Achilia mara moja. Achilia. Achilia. Los now. Achilia maisha yake. Achilia. Achilia mara moja. Fire, fire, fire. Yo devil. Achilia mara moja. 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 Fire zona, fire zona, fire zona. Moto, moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Los, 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 los. Achilia, achilia. Achia, achia, achia. Achia, los, achia. Nasema achie. Nasema achie. Nakuchoma na moto. Nachoma na moto. Nachoma na moto. Nachoma na moto. Nachoma.
Mikono yako juu. Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako juu. Sema vitu vyote vilivyonizuia. Rudia maneno haya kwa nguvu. Sema vitu vyote vilivyonizuia ninavivunja. Kila vitu vinavyoniwekea vizuizi ninavivunja. Navunja uchawi, navunja uganga, nguvu za mapepo ninavunja. Kila maagano ya kuzimu, kila maagano ya mapepo, kila maagano ya wachawi kwa maisha yangu ninayavunja, ninayavunja, ninayavunja. Maagano ya talaka, maagano ya magonjwa, maagano ya mateso, maagano ya mahangaiko, ninayavunja. Sema fire, sema fire kwa nguvu, sema fire kwa mwili wako. Kila magonjwa someka, someka chini, makata subiani, achilia, achilia pepo la magonjwa, achilia, achilia. Sema fire, sema fire, sema fire. Yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika. Sema fire, sema fire, sema fire kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Biashara zinaachiliwa, pasipoti zinaachiliwa, visa inaachiliwa. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Power of Lord, power of Lord, power of Lord. Sema fire, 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 sema fire. I break it, I break it. Every altar, kila madhabahu ya talaka, maagano ya giza, maagano ya magonjwa, magonjwa ya presha, every pressure, nachoma, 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 nachoma mairizi ya uchawi, chuma ulete, fire, fire, kila vifungo vilivyokufunga, I break it now, I break it now, I break it now, vivunjike mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. I break it, navunja, navunja, navunja in the name of
Mfalme wa nguvu na mamlaka, tunaalika Bwana moto wako mahali hapa, tunaalika Bwana moto wako mahali hapa.
Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Mimi ni wako Bwana. Mimi ni wako Yesu we. Nimeamini Yesu we. Baba Sema una magonjwa, mguse huyu. Njoo. Nataka kuponya biashara yako na mji wako. Sogea hapa karibu kabisa na mimi. Inua mikono yako juu. Aliye kinyume na wewe, nazima pumzi yake katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Kila aliye kinyume nami, nazima pumzi yake. Mchawi yeyote, mganga yeyote, kila aina ya pepo, nazima pumzi yao, nazima pumzi yao, nazima pumzi yao, nazima pumzi yao. Malaika wa Bwana, malaika wa Mungu, tembea kwa adui zao, tembea kwa adui zao, tembea kwa adui zao. Nazima pumzi ya wachawi, kila mchawi aliyekuroga, nazima pumzi yake. Kila mchawi aliyekuroga namuangamiza. Upanga wa Roho, upanga wa Roho, upanga wa Roho, in the name of. Sema, Bwana Yesu, ponya biashara yangu, ponya kazi yangu, ponya afya yangu, ponya watoto, ponya shamba langu, mahali ninapofanyia kazi, waponye. Yesu niponye, Yesu nikomboe, Yesu nifungue. Inua mikono yako juu sasa. Ni sawa sasa hivi, sasa hivi. Sawa, sasa hivi dakika. Ni sawa, sawa, dakika 3. Njoo. Inua tu mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaponya kazi zao, ninaponya maisha yao, naponya afya zao, naponya mafanikio yao kwa jina la Yesu. Dakika hii ninaponya, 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 ninaponya kazi yako, biashara yako, maisha yako, nayaponya katika katika katika. Sema Bwana Yesu. Rudia haya maneno na usifanye mzaha. Sema Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na makosa, namkataa shetani na kazi zake zote. Wewe shetani, toka ndani yangu, niachilie, mimi ni wa Yesu. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe.
Niokoe.
Futa jina langu kwenye vitabu vya mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwenye vitabu vya mauti.
Kuanzia leo naokoka. Yesu nisaidie, nisamehe makosa yote, unibariki, nifungulie milango kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo namkabidhi kijana huyu mikononi mwako. Wewe ndio mwenye uwezo wa kubadilisha Bwana. Naomba tangu sasa ukambadilishe. Pastor Samuel yuko hapa, alikuwa mlevi, mimi nilivuta bangi na wengine pia walikuwa walevi kanisani, ukawakomboa. Naomba ukamkomboe huyu kwa kukukiri wewe Yesu. Ulikuja kwa hawa nao wameamua kuamini. Achilia neema yako na baraka zako. Yesu, ondoa kila kifungo cha ulevi, ondoa kila kifungo, ondoa kila kifungo, Komboe kwa damu yako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Naweza kurudi pale sasa ndugu yangu. Rudi pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ninasema rudisha. Songea, songea. Ni wakati wa urejesho. Songea. Wale wako huko watarudishwaje? Songea. Songea. Ni wakati wa urejesho. Now it's about restoration. Ni wakati wa urejesho sasa. Inua mikono yako juu sasa. Nyinyi mlio hapa ni wakati wa kurejeshewa sasa. Songea, songea. Songea karibu. Ni wakati wa urejesho sasa. Neno hili lilitimie. Haya maduka yaliyo hapa na hizi kazi zilizo hapa haziingizi pesa hizi. Wanafanya hiyo kazi lakini hakuna chochote wanachoweka. Wanajikuta kila siku wako pale lakini hakuna kitu kinachofanikiwa. Yesu anaregesha na anawapatia kazi nzuri. Na yule mwenye ile gereji pale anaenda kuinuliwa, anakuwa na gereji kubwa kwa jina la Yesu. Na mikono yako juu. Is about restoration. Rudia sala hii na maneno haya kwa nguvu zako zote ukiwa umeinua mikono yako juu. Malaika wa Bwana tayari wamewekwa tayari kwa ajili ya urejesho. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, regesha vyote nilivyoibiwa, nipe hazina zilizofichwa, regesha, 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 regesha katika. Nikisema moja, sema fire kwa nguvu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, saba, saba, saba. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, regesha, regesha, regesha. Endelea kusema fire, endelea kusema fire, endelea kusema fire. Moja, mbili, tatu. Afya iregeshwe, afya, mafanikio, biashara, ndoa, mali ziregeshwe, ziregeshwe, pasipoti, visa, masomo yaregeshwe, kila kitu kilichoibiwa, restoration, fire. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, saba, fire, fire, fire in the name of. Kukae kimya, kukae kimya, kukae kimya. Inua tu mikono yako juu. Kimya, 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 kimya. For 5 minutes, kimya. Kimya. 5 minutes, kimya. Shh. Sauti ya piano kwa mbali. Kimya. Kimya kabisa. Shh. Kimya. Shh. Kimya. Kimya. Shh. Kimya. Shh. Shh. Restoration. Restoration. Shh. Unarejeshewa. Jesus. Jesus. Unarejeshewa sasa. Shh. Restoration. Jesus. Afya zinarudi, ndoa zinarudi, biashara zinarudi, ndoa zinarudi, nyota za kazi, nyota za biashara. Shh. Pokea sasa. Shh. Yule mama anarudishiwa kwa nguvu sana. Shh. Kuna wengine wanarudishiwa kwa nguvu, hawataweza kujizuia. Shh. Asha zimuwe karibu. Shh. Shh. Rudisha. Shh. Pokea. Shh. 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 Restoration, restoration, restoration. Shh. Shh. Restoration. Shh. Huyo anarudishiwa. Shh. Shh. Restoration. Shh. Restoration. Shh.
Lete huyu, lete huyu, shh. Lete huyu na huyu, shh. Huyu na shh. Wanaregeshewa, wanaregeshewa, shh. Shh. Receive. Receive. Shh. Receive. Shh. Shh. Regesha! Shh. Vyote vilivyoibiwa na shetani. Shh. Regesha, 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 regesha. Waliovikamata wanaviachilia kwa nguvu. Shh. Waliovikamata wanaviachilia kwa nguvu. Shh. Wanaviachilia kwa nguvu. Shh. Wanaviachilia kwa nguvu. Shh. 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 Restoration, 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 restoration. Restoration. Mara moja. Waliovikamata wanaviachilia kwa nguvu. Malaika wameshuka kwa nguvu na moto. Malaika wameshuka kwa nguvu na moto. Wameshuka kwa nguvu na moto. Achilia vitu vyote vya msichana. Shetani, achilia vitu vyote vya msichana. Achilia vitu vyote vya msichana. Achilia vitu vyake, achilia. Achilia, achilia, achilia. Achilia mara moja, achilia mara moja. Achilia, los it now. Los, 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 los. Shut. Achilia mara moja. Afya iachiliwe. Afya iachiliwe. Afya iachiliwe. Afya iachiliwe. Afya iachiliwe. Restoration. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Afya irudi mara moja. Afya irudi mara moja. Naregesha maisha yako, ndoa yako. Narudisha na moto. Narudisha na moto. Aliyekukamata nampiga na moto. Madhabahu kuu za giza nazipiga na moto. Lazima zikuachilie. Lazima zikuachilie. Madhabahu za uchawi nazipiga na moto. Ulipenda kusafiri ikashindikana.